Hogaamiyaha xisbiga Nark Kenya Martha Wangari Karua ayaa maanta booqasho ku timid ismamulka Wajeer, halkaasi oo ay kula kulantay taageerayaasha xisbiga Nark Kenya oo ay ka mid yihiin mudanayaasha barlamaanka hoose ee Wajeer ee xisbiga Nark Kenya. Martha Wangari Karua ayaa socdaalkeeda waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta xisbiga Nark Kenya, iyadoo shacabka u sheegtay in ay laaluush wax ku soo doorinin, waxayna dhaliilo u jeedisay xisbiga talada haya ee Kenya Kwanza.
Oe! Wamama oe! Wanaume ria! Wanaume ria! Si unaona hata introduction ikifanywa nilikuwa nimesahaulika. Si muliona? Ni mimi nimesema ama muliona? Kwa hivyo party leader, ukinikosa kwa kurudi, nitakosa kwa kulala huku. Nitakosa kwa kulala. Kwa majina mimi naitwa Basilio all the way from Kirinyaga. Mupokee salamu za watu wa Kirinyaga. Na mimi tangu nianze kutembea na mama, sijaienda mahali nikavalishwa hivi. Si unaona hata wenyewe hawanijui. Ebu imagine hii country kama president angekuwa mama. Eh? Inawezekana? Inawezekana haiwezekani? Mnataka hamtaki? Mnataka president mama hamtaki? Hatusikii. Mnataka president mama hamtaki? Mnataka mama hamtaki? Nikikuja niliona mbuzi wengi wenye sijaiona, mbuzi wengi. Unajua huko kwetu tulalishaka mbuzi wawili, mwenye ako na watatu ananunua mpaka umbo ya kukalisha. Sasa huku nimeona mbuzi wengi, nikakumbuka wimbo inaimbagwa aje. Umejivalia ngozi ya kondoo. Me, sawa. Hii wimbo tunaimbia Ruto, si ndio? Juu kazi yao ni kujifanya venye ni wazuri, lakini ukifika nyuma ya tent wanatuweka kamba kwa shingo, si ni ukweli? Umejivalia ngozi ya kondoo. Me, mnanisaidia hapo? Umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Kumbe ndani ni mbwa mwitu. Wu, wu, wu. Sawa?
One was Iron Lady Honorable Abbas. Second was Mheshimiwa Dainaba. And third was Mheshimiwa Bash. Ambapo tumesema sasa sisi tuko na bahati na Kenya, manake hakuna party ingine ambaye alibahatika kiasi hicho kupata 3 elected, 3 nominated, hakuna. Kwa hayo tunasema, ambapo sasa mtume wetu amesema man la yashkuru nas la yashkurullah, asiyemshukuru mwanadamu mwenzake aliyemfanyia mazuri basi hata mshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe asema la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Asema mkishukuru basi nawazidishia mema niliyowapatia na neema, na mkikanusha basi mjue adabu yangu ni kali. Kwa hayo sisi tunasema kama wana wa Wajir tunapeana shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwanza, pili wewe ambaye ni mwanzilishi wa hili chama. Asante sana.
Wapi vigelegele ya mama? Sasa nataka kuchukua hii fursa kukaribisha wageni wetu hapa Wajir County. Ni kaunti ya amani, ni stronghold ya Narc Kenya. Tuko na MCAs elected na both nominated. Tuko hapa kabisa. MCA wa township ni Narc Kenya, Mahat Ibrahim. MCA wa Tarbaja Ahmed Salad Buhul ni wa Narc Kenya kutoka Justice. MCA Salman Dr. Mohamed Nur from Salman Ward.
Soo dhaweeya maamada. Soo dhaweeya. Mama, welcome. Most of these guys who have come here, Some of them are Somali, so they understand Somali. That's why I was using that language. Otherwise, welcome to Wajir. Welcome to Wajir. Wajir is a peaceful county, and we have two nominated and three MCAs who are elected. Meeshaan aan iskugu imaadnay tiimkan ka imaaday Nairobi. Waa u malayn, waa taqaaniin u malaynaa Martha Karua. Martha Karua waa maama siyaasadan Wajeer intaasoo sano siyaasadan Nairobi Kenya dhamaalo kusoo jirtay intaasoo sana. Hadda waa arkaysiin safarta hore waxay ku jirtay tiimka la dhahaa Azimio ay ku jirtay. Haddana markii xoogo culeyskan dhacay waxay dhahday aniga arrimahan intay socdaan oo dhibkan aad socdo aniga kuma sii jiraay. Maanta waxay inta u imaaday inay wixii ay niyadeeda iyo waxeeda kulli ay qabta ay in sheegto.
Our party leader, Madam Martha Karua, karibu sana. Wajir is a place very peaceful, a very good county, welcoming, loving, everything you'll meet here. I think you can see how you are being welcomed. So you and your team, welcome. I'm going to say a few things in Somali and then come back to you. Salaam alaikum reer Wajeer. Horta sidaad u soo dhaweyseen maamada waa ku mahadsantihiin. Annagana waanu soo dhaweyseen khair alliance. Meeshaan Wajeer annaga mar hore baa noola ammaanay.
Reer Wajeer horta waad mahadsantihiin qaabka aad maanta halkan iskugu imaadeen, waad ku mahadsantihiin. Teedi kale waxaan u malaynayaa danta aan meesha u imaadnay, waxaa la yidhi ninkaa soo socda maxaan dhahaynaa, wuxuuna dhaha ayaan wax ka leenahay. Soo marka hadda annaga qofkii maarata martida noo imaatay ayaan sugaynaa, kadib wax ayna dhahda ayaan wax ka leenahay, saasaad ogaanaysin. Marka our party leader Mheshimiwa Martha Karua ambaye ni mtu ambaye alikawia sana kwa siasa, nadhani alianza na kama si Kenyatta, Moi. Yeah. Kama si Kenyatta, Moi, alianza na Moi. Sasa si yeye si mtu chache sasa. Mheshimiwa, karibu sana kwa Wajir. Sisi kama wana wa Wajir ni kama tuko na bahati sana na wewe, kwa sababu Second County Assembly sisi kama watu wa Wajir tumebahatika kupata MCAs watatu ambayo walichaguliwa hapa. Moja nilikuwa mimi, Dela Ward. Second alikuwa Elben Ward.
Excited, elated to be in this wonderful event with the presence of somebody that I was admiring for the last 10 years. That is Martha Karua. Welcome. This is my first time I saw you in physically, but I was supporting you. In our Somali language means that mama. That is what we love you in the first place, even before we know, we never knew you. Welcome to this wonderful county. Welcome, Mother Karua.
Ma fiicantiin reer Wajeer? Ma la fiican yahay? Waa mahadsantii, waa mahadsantii. Ilaahay maanta la sii. Ani maxaa la dhahaa Siyaad Bilow. Isiolo ka imaadeen xagga Isiolo. Isiolo ma dhowa soo maaha? Maxaa inta keeni soo ma la jecleen soo maaha? Wax kale maaha. Midda koowaad maxaan dhaha lahay? Marti maxaa la dhahaa hadday imaato? Maxaa la dhahay? Waa la soo dhaweeya soo maaha? Ani marti miyarto. Markaan our party leader Honorable Martha Karua, mimi ningependa kuongelesha watu wangu kwanza na Kisomali. Unajua unaambiwa watu wako ukiongelesha lugha yao inaenda kwa roho, na ukiongelesha lugha ambayo haelewi inaenda kwa masikio tu. Markaan aniga horta Xagga oo maxaa la dhahaa Isiolo maxaan badanayaa af Swahili zaid. Soomaali maxaa la dhahaa Soomaali sijui la dhahaa anaga. Ma maqlaysin? Laakiin maanta markay meeshaan joogo waan isku qasbaa intii oo intiin kasay. Waxaan la idhaha rabaa maamadan horta waa maamo oo qabiileyse maaha. Ma maqlaysin soo maaha? Aniga oo Isiolo ka imaaday ilaa ay siina soo diraysaa. Marka qof qabiileyse ma aha. Midda labaadna maxaa waaye qof oo geesi ah, maamo geesi ah waay. Ma cabsanaysa. Ma maqlaysin soo maaha? Maamo cabsi qabta ma aha hata wax yar. Midda saddexaadna waa maamo oo maxaa la dhahaa oo akhris leh. Qof markiis akhris leh dadka caawi karaa mogta. Hadda akhris lehna soo maaha. Marka ani maxaa la yidhaha lahay reer Wajeer markiinaan kuruwa markiin ridayn oo president ilaa maxaan u ridnaa dad oo maxaa la dhahaa oon garanaynin soo maaha. Dad oon garanaynin maaha. Soomaalina maaha. Soo maaha. Laakiin hadda nafaaskan ida hadday dhahda Raila ma la jiri. Anaa president maanta raba 2027 diyaar munaan? Diyaar munaan? Gacanta kor aan qaadine. Tuonyeshe mkono. Tuonyeshe. Sasa nimeona sasa mko na mapenzi na mama. Mko na mapenzi ya dhati.
Kwa majina ni Asha Bashir, mimi ni wakili kama mama, na kando ya hapo mimi ni kaimu, nafikiria wanaita acting secretary general wa chama. Leo niko na mambo machache. Wajir ni nyumbani. Nyumbani isipokuwa nimelelewa nje ya Wajir, lakini chimbuko langu ni Wajir. Wajir ni nyumbani, na ningependa leo kuambia ya kwamba tuna furaha sana kama chama. Mkiangalia hii chama vizuri, mama amependa watu wa Wajir kuliko serikali, kuliko upinzani. Kwa sababu mimi ni acting secretary general, natoka wapi? Fatuma ni national treasurer, anatoka wapi? Ali Ogle ni NEB chair, anatoka wapi? Ndugu yangu Ogle anatoka wapi? Diaspora. Hiyo yote ni vyeo ambavyo ni vya nguvu kwa chama. Kumaanisha mnaniaibisha nikipata ya kwamba sisi hapa nyumbani hamsumbui Fatuma, ni tuitwe tukuje hapa kufungua ofisi za Narc Kenya. Nataka ni tuitwe hapa tuambue mko na sherehe ya wamama ama ya Gen Z na mimi ni moja wenu, ama wazee wako na shughuli. Mkifanya kazi kwa bidii, mrecruit members, mshikiliwe hapa na Fatuma kwa sababu ndo National Treasurer. Tunataka tukirudi hapa tena tupate mko na chair wa NARC Kenya, wa Wajir branch, mnafaa kuwa na chair wenu na ofisi yenu na officials wenu. Hivyo mtatupatia nguvu ya kurudi hapa tena na tena na tena. Na mmeona uzuri ya kuchaguliwa. Fatuma sasa anaserve mara yake ya pili, tatu, na ataendelea tena na tena, lakini ni kama mtampatia nguvu.
Karibisho yenu leo na pia kwa kuja kwa hii kongamano letu. Kama hamungekuja hata tufike, hatungeweza kuwa na mkutano kama huu. Asanteni kwa kuacha kazi zenu na kutungojea. Mimi si mgeni hapa Wajir, nakuja mara mingi na siku nyingi hata nakuja na lala. Leo ni siku ya kipekee, tumekuja wengi na tutaondoka, lakini hapa ni nyumbani. Nikiulizwa klani yangu nasema mimi ni Ogaden. Nikiulizwa nyumbani ni wapi nasema ni Habasweni. Hata kule bunge, wakati nilikuwa mbunge, siku hizo Wasomali walikuwa 16, walikuwa wakisema Wasomali ni 16 na Martha Karua wa 17. Kwa hivyo mimi ni Mkenya na kila jamii iko kwa roho yangu. Chama yetu ya NARC Kenya, iko mtu aliuliza NARC ni nini? Ile wakati tuliangusha serikali ya KANU, Kibaki akaingia, tuliungana vyama vingi sana.
Tukajiita National Rainbow Coalition, NARC, National Rainbow Coalition. Wakati mvutano iliingia kwa serikali, NARC ikaenda na mama mwenzangu Ngilu. Sasa sisi tukaandikisha chama ingine kwa hiyo jina, lakini kutofautisha tukaweka Kenya. Sasa tuko na NARC Kenya na mama mwenzangu naye ako na NARC. Umeona? Kwa hivyo hiyo jina inamaanisha ilikuwa ni muungano wa vyama vingi, na ndivyo tukatoa KANU, serikali ya Kibaki ikaingia. Lakini kwa sasa nafasi ya miezi miwili tatu tutabadilisha jina ya chama. Kwa kimombo inaitwa rebranding. Yeah, kujisafisha tuwe mpya tena, kujiosha. Na ndio tutaweka jina ile hutaweza kuuliza na hiyo inamaanisha nini. Jina ambaye itakuzungumzia hii chama ni aina gani. Tunangojea tupatiwe idhini ndivyo tutangaze jina, hata rangi twaweza badilisha, ukute tunavaa nguo mpya na jina ni mpya. Chama ya siasa kama iko watu hawaelewi, basi tutakuwa na mtu wa kutafsiri kwa kifupi. Lakini chama ya siasa huundwa itafute kupata ushukani. A party is formed to look for political power. Hakuna chama inaundwa iende ikatafute chama kama ikatafute chama ingine. Coalition au muungano wa chama inakuja wakati wa uchaguzi, watu wakijipima na kuona nguvu haitoshi, wacha tuungane ndivyo tuweze kupata ushukani. Tumeelewa? Uchaguzi uliisha. Kwa sasa na Kenya imesimama peke yake. Kwanza tusajili watu, tutafute members, tuwe wengi, tujifanye rebranding. Hiyo nimesema kujiosha upya, kubadilisha jina na kila kitu, tuweze kuenea kwa kila pembe ya nchi, tukisema Mungu atulinde, safari hii tuchukue ushukani. Kama wakati utafika tuone ingefaa tuchukue wenzetu, tutatafutana hiyo wakati. Lakini sasa tukitafutana sana ni kuzuia nafasi ya kujieneza na nafasi ya kukua. Na nimefurahishwa sana na mheshimiwa wa Mandera, minority leader. Umeona tayari ameanza kazi, amekuja na mwenzake. Kwa hivyo tayari umeanza kueneza chama. Hiyo ndio tunataka, kila mtu atafute mwenzake. Lakini kwanza nikuambie NARC Kenya husimamia nini? NARC Kenya ni chama ambayo sana sana inatafuta haki ya kila mtu, lakini inatilia maanani zaidi haki ya mnyonge. Sababu mnyonge hata kwa jamii, yule mtoto mdogo, yule mnyonge kwa jamii ndio mnavuruta na kuinua afikie hali ya wenzake. NARC Kenya inafuata katiba yetu ya Kenya, na kipengele ya 10 inasema nchi iwe na uwazi, transparency, iwe na accountability, wajibikaji. Mambo yote kama pesa ya umma na mali ya umma itumike kwa mambo ya kuinua mwananchi, na isiwe ni ya wale wako kwa uongozi kutumia kujiweka vyema na kujitajirisha.